Na mpendwa mtazamaji wa Dada Wadogo Media, ndiyo adhimisho la misa takatifu imeanza ikitanguliwa na maandamano ambayo yameanzia katika nyumba kuu ya asili ya shirika la Dada Wadogo wa Mtakatifu Francisco Asizi, jimbo kuu la Dar es Salaam. Maadhimisho ya misa takatifu inafanyika na askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam Mhashamu Juda Thaddaeus Ruwa'ichi, akifuatiwa na mapadre ambao wameambatana nao kwa siku hii ya leo. Naomba uwe nami mwanzo mpaka tamati ya siku hii ya leo. Ni mimi Sister Desideria Mafuta ninakukaribisha.
Na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Na viwe rohoni mwako.
Wapendwa taifa la Mungu, kanisa la Kisinodi,
Ushirika, ushiriki na umisionari.
leo tunaungana na kanisa zima kuadhimisha sikukuu ya kuongoka kwa Mtakatifu Paulo Mtume. Kwani uongofu wa Mtume Paulo ulikuwa dhihirisho juu ya ukuu wa neema ya Mungu. Neema iliyoweza kumgeuza toka askari adui wa Kristo na kuwa askari mtetezi wa Kristo. Ni kwa neema hiyo hiyo nasi leo kama shirika tunao madada saba wanaodhihirisha uongofu wao kwa kuuvua urembo wao kama ishara ya kuanza maisha mapya. Sambamba na hilo, leo tunawapokea dada zetu 10 watakaoingia hatua ya upostolanti. Tumshukuru Mungu pamoja kwa baraka hii anayojalia shirika letu kila leo. Na hivyo ninamuomba Baba Askofu Mkuu utuongozee ibada hii ya misa takatifu. Baba, karibu.
Ndugu zangu, tujute dhambi zetu ili tupate kumtolea Mungu sadaka safi. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Na Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Lisha ulimwengu wote kwa mahubiri ya Mtakatifu Paulo Mtume. Leo tunapokumbuka kuongoka kwake, tunakuomba utujalie tukujongee tukifuata mfano wake, tuwe mashahidi wa Injili yako ulimwenguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima na milele.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume. Sauli alizidi kutisha na kuanza kuwaua wanafunzi wa Bwana. Akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii, waume kwa wake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, U nani wewe Bwana? Naye akasema, Mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa yakupasayo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakiisikia sauti, wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku tatu haoni, hali wala hanywi. Basi palikuwako Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso. Maana angalia, anaomba, naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa anayo amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitiao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo changu kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Maana nitamwonyesha yalivyo mengi atakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, Ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu, yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, Akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu. Akawa huko siku kadha wa kadha pamoja na wanafunzi walioko Dameski. Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Na wote waliosikia wakashangaa wakasema, siye huyu aliyewaharibu walioliitia jina hili huko Yerusalemu? Na hapa alikuwa amekuja kwa kusudi hilo, awafunge na kuwapeleka kwa wakuu wa makuhani. Sauli akazidi kuwa hodari, akawatia fadhaa Wayahudi waliokaa Dameski, akithibitisha ya kuwa huyu ndiye Kristo. Neno la Bwana. Aleluya! Enyi mataifa yote msifuni Bwana, enyi watu wote mhimidini. Maana fadhili zake kwetu sisi ni kuu, na uaminifu wa Bwana ni wa milele.
Sura ya 16 ya 15 mpaka 18. Yesu alionekana na wale 11 akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Neno la Bwana.
Yesu pamoja na wewe.
Amen.
Enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, tunapoadhimisha leo sikukuu ya kuongoka kwa Mtume Paulo, tunaungana na kanisa kumtukuza Mungu kwa zawadi ya miito. Kwa namna ya pekee wito wa Paulo mtume, na kwa namna maalum wito wa mabinti zetu watakaoingizwa katika awamu mbalimbali za malezi. Paulo mtume ni mfano wa kuigwa. Lakini kabla ya kuwa mfano, tujikumbushe Paulo alikuwa nani? Paulo alikuwa Myahudi, Myahudi aliyeamini katika Torati na Myahudi mkereketwa. Aliishi imani yake ya Kiyahudi kwa moyo wake wote, kwa nguvu zake zote na kwa uwezo wake wote. Na kwa kuwa alikuwa hivyo, basi chochote alichokidhani kwamba kinakinzana na imani ya Kiyahudi alikiona kwamba ni tishio, ni kero. Kwa hiyo alikikabili kwa nguvu zake zote. Hilo litusaidie kuelewa kwa nini Paulo alikuwa mnyanyasaji wa njia. Ninapotumia neno njia, ninalenga kanisa ambalo hapo linaponyanyaswa na Paulo halijapewa bado jina la kanisa. Ilikuwa inaitwa ile njia, njia ya wale wanaomfuata Yesu Kristo, ambaye mwenyewe alijitambulisha kama njia, ukweli na uzima. Saulo aliona vema na alidhani anatenda kazi ya Mungu kwa kupambana na kanisa. Kumbe azma yake ya kupambana na kanisa Ilimfanya apambane na Kristu. Na Kristu ni wa ajabu kweli. Anawaita watu kwa namna za ajabu. Alishawaita kina Petro, Andrea, Yakobo, Yohane, Bartolomayo, Mathayo, Yuda Tadei, Yuda Iskarioti, Simeoni na kadhalika. Alishawaita hao. Na hao aliwaita katika makundi ya watu wa kawaida kabisa, watu wadogo. Naweza kusema hata watu wanyonge. Hawakuwa na makuu, hawakuwa maarufu, kwa watu wa kawaida. Lakini Yesu akawaita hivyo hivyo walivyokuwa, awatume wawe mashahidi wake, awatume wakatangaze habari njema. Paulo alikuwa kidogo tofauti na wale wafuasi wengine. Yeye alikuwa msomi. Alikuwa msomi. Alikuwa amesoma kwa mwalimu maarufu Gamalieli. Kwa hiyo alijua Torati, alijua kuichambua, alijua kuieleza, alijua kuisimamia iishiwe inavyopaswa. Huyo ni Paulo. Nimesema Mungu anaita kwa namna ya ajabu. Mungu alimchagua Paulo kwa malengo maalum kusudi huyu Paulo amwamini Kristo, ampokee Kristo, lakini pia amtangaze kwa mataifa yote. Nasi ni watu wa mataifa. Kwa hiyo Paulo ni mtume wetu, ni mtume wa kina Sie, kina Yahe, ambao kama sio yeye nadhani kina Petro wangebaki wamebakiza habari njema kwa Wayahudi tu. Lakini Paulo ambaye alithubutu hata kupambana na Petro, kupingana na Petro, alitambua umuhimu wa kupeleka habari njema nje ya mazingira ya Kiyahudi. Huyu Paulo ambaye Mungu amemuita, licha ya sifa za usomi, alikuwa na tunu nyinginezo. Taja chache tu. Kwanza ni mtu aliyejifahamu. Alijifahamu asili yake, alijifahamu elimu yake, aliifahamu imani yake na aliisimamia. Lakini hakuishia hapo. Huyu Paulo ambaye wakati huo anaitwa Saulo pia alijikubali. Alijikubali. Hakuwa na hangover na identity yake. Na wewe je, unajikubali? Hakujionea aibu na wala hakujaribu Kujiweka tofauti na alivyokuwa. Jambo la tatu, Saulo alijikabidhi mikononi mwa Mungu. Na huyu Saulo alipata bahati ya pekee kabisa. Kuitwa kwake kumechukua sura maalum. Ameitwa kwa kukutana na Kristu. Anaitwa akiwa safarini kwenda kuwakomesha Wakristo. Yesu anakutana naye safarini na anamuuliza swali, Saulo, Saulo, kwa nini wanitesa? Naye anauliza, nani wewe? Na Yesu anamjibu, mimi ni Kristu unayenitesa katika ndugu zangu, unayenitesa kwa kulitesa kanisa. Huo mkabala wa Paulo na Kristu ndio chimbuko la uongofu wake. Ataendelea na safari yake kwenda Damascus, lakini sio kufanya tena yale aliyotoka nayo Yerusalemu, bali kuanza safari mpya, safari ya mfuasi, safari ya shahidi, safari ya mtume. Kule Damascus atabatizwa, atawekewa mikono na ataanza sasa naye kuwa mwananjia, shahidi wa hiyo njia au shahidi wa Kristo. Leo kanisa linamwadhimisha huyu, lakini pia ni vizuri sana kwamba siku hii ya kuadhimisha kuongoka kwa Paulo pia ndiyo siku ambapo mabinti zetu wa shirika la Dada Wadogo wanaingizwa katika awamu mbalimbali za malezi, awamu ya upostulanti na awamu ya mwaka wa unovisi. Naomba Mungu kwamba Paulo mtume aliyeongoka awe mwombezi wenu, awe mfano kwenu na awe mtetezi wenu. Safari ya malezi mnayoenda kuianza ni safari yenye madai yake. Mnatakiwa mjikite kweli katika madai hayo. Ni safari itakayowadai nanyi muongoke. Bila shaka kila mmoja amekuja hapa akiwa ameshapitia safari ya majifunzo, malezi kutoka nyumbani. Huko nyumbani inawezekana pia kwamba mmekuja na vijilema vijilema. Hivyo vijilema vijilema ni vitu ambavyo ni muhimu mvikabili, mvitambue, mvishinde, mkue katika fadhila, mkue katika imani, mkue katika uadilifu na mkue katika ushuhuda unaowapasa Watu wa Mungu. Katika somo la Injili, Yesu amewatokea wale 11. Ndio ni 11 kwa sababu mmoja ameshasepa. Mmoja ameshamsaliti Yesu akasepa. Huyo ni Yuda Iskarioti. Je, na wewe utasepa? Hapana, eh? Tutakutana mwakani. Tutakutana mwakani tukiamini kwamba utakuwa bado thabiti. Yesu anakuita na wewe akutume uende ukatangaze habari njema katika mapito mbalimbali ya ulimwengu wetu. Katangaze habari njema katika zama zilizo na utata na ugumu na changamoto. Habari njema katika zama za wengi wanaojidai ni watangazaji habari njema, lakini ni wasanii. Wako wasanii wengi wanaojiita mimi ni nabii, mimi ni mtume, mimi ni masiha. Njoni hapa mpate hiki, mpate kile, mpate kile. Sasa wewe usiende kihivyo, nenda kwa unyofu na kwa kila hatua ya maisha yako mtangaze Kristo. Mtangaze Kristo kwa mahusiano yako, kwa kauli zako, kwa ushuhuda wako, kwa kujituma kwako, kwa kuwajibika kwako. Chochote unachofanya, chochote unachotekeleza, kifanye kwa sifa na utukufu wa Mungu na kimtangaze Kristo kwa wale wanaokutana nawe. Naendelea kumshukuru Mungu kwa zawadi ya Paulo mtume, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa zawadi yako wewe, na tunaomba akujalie uwe kweli baraka. Nawatakia safari njema.